Corona hii imetuweka kwa tight aje. Watoto shule hawafanyi mitihani. Hiyo pesa yangu yote imeenda. Sasa tena ndio hiyo, hawa jamaa ungekuwa wanatuma kitu hapa, tungekuwa tunajisaidia nayo hapa. Hapa nyumbani sijui tutaishi vipi. Hii boma hii. Magari pia wamezuia, hatuna vile tunaenda Nairobi. Kazi pia zimeisha. Hii Kenya inatupeleka wapi walai? Sasa hii Mama Brighton. Kako bwana. Hii maneno imekuwa ngumu. Ha? Ah, we kula tu, we kula tu kwanza. Hii boma tutaishi aje?
Corona ndio ndio
Sasa kulingana na mtoto ndio huyo ako form 4, mtihani sijui kutaenda aje. Huyu jamaa atakubali mtihani itafanyika kweli?
itafanyika.
Oh, wamesema itafanyika. Mambo yake nzuri sana.
Hai, nakuona.
Habari ya leo? Karibu.
Eh, naona mama anakula chapati hapa hivi.
Karibu.
Wah!
Kwani wewe hujakunywa chai?
Napumzika nayo kiasi kiasi.
Kuanzia asubuhi ndo naamka.
Ah.
Eh.
Mbona Mama Brighton, angalia mtoto bwana. Hii ndio banki yetu ya kesho.
Alikuwa analala na anaamka saa hizi nitamfanya aje?
Wah!
Ah.
So unajua nile jana
Si kwanza nishibe alafu yeye pia atashiba.
Aha.
usiku nimesoma sana mpaka saa 8 hapo hivyo. Wah!
Ah.
Yaani jikaze jikaze kwa masomo
Hizo umenilemea mpaka saa hii.
Jikaze, jikaze mtoto wangu.
utafaulu. Mambo ya corona ikiisha tu hivi ukirudi kwa shule, jikaze tu na hiyo revise.
Wamesema mtihani mtafanya tu.
So mtafaulu. Usikufe moyo, jitie moyo, sawa?
Ah, siwezi kufa. Hata dadi anajua. Kuna siku nilimpromise lazima ndege nilete hapa hivi.
Kabisa.
Eh.
Huyu mtoto ni mwerevu kama mimi.
Sasa.
Eh?
Ah.
Ah, huyu ni mwerevu kama mimi.
Yeah.
Atapita.
Atapita.
Na ujikaze.
Kuwa na imani.
Tajikaza mama.
Na ukuwe na imani.
Hii mambo ya hivi hivi, visichana visichana hivi. Sitaki kuona kwa hii boma kabisa. Kama huyu kijana fulani huyu juzi juzi nikamwona ati amepatia mtoto mimba hapa sijui.
Ah.
Wachana na hiyo, itakustress bure.
Alafu wajua si tunatoka kwa familia watu wa wokovu, so siwezi fanya vitu kama hiyo dadi.
Sure. Mungu yuko pamoja na wewe na anafanya maneno yake.
Asante. Ndio.
Yeah.
Ah.
Isipokuwa huyo rafiki yako umwangalie sana.
Tajaribu kumwangalia.
Huyo rafiki yako simuoni kama ni kijana mzuri. Kwa sababu kwao babake si mtu hivi, babake ni mtu anaenda hivi.
Tamfunza. Okay.
Safari zake si nzuri sana.
Ah, maombi nitamwombea pia.
Maombi mbele. Wakati wote unaanza study, weka Mungu mbele.
Asante.
Asante. Mama Brighton, kila wakati weka watoto kwa maombi.
Yes. Kila usiku, kila asubuhi naombea.
Hata asante.
Corona ikiisha anaenda mtihani.
Anaenda mtihani, atapita.
Atapita. Na ujitie moyo, sawa?
Tuwe na imani.
Asante, asante. Sasa nilikuwa na exam nataka nifanye, wacha niende nifanye revision, then tarudi.
Yeah.
Nitarejea tuongee dadi.
Ah, sawa sawa.
Haya, nyinyi mko na wakati mzuri.
Brighton. Haya.
Haya.
Alafu chai nasikia ilikuwa kwa thermos huko kunywa.
Ah, sawa sawa.
Sawa.
Haya.
Sasa mzee anafukuza tu, anafukuza mama ati mimi nitakuwa tu natafuta kuni. Hmm? Hii kitu inanibo, kwa nini mama yangu alienda nyumbani? Alirudi kwao. Hmm? Ananifanya mimi nifanyie mzee kazi. Sasa hii kazi ilikuwa yake. Otherwise sijui ako wapi. Mimi nitarudi tu nimrudishe.
Wanyama.
Wanyama.
Nakwambia baba unaniita.
Sasa mtoto kwa shule wewe ni ng'ombe, nyumbani wewe ni nguruwe.
Mm. Sasa baba si ulikuwa ni saa 6 lakini ulikuwa umenituma kwenda kutafuta kuni.
Saa ni saa ngapi? Wacha kunijibu. Sasa saa hii masaa imeenda. Wewe utanisumbua hivi venye mama yako alinisumbua kwa hii nyumba mpaka
Lakini sasa baba
Okolremo ningepamba. Mimi nikikuita you just hurry up. Eh?
nikuulize baba,
Wacha kuniuliza mimi ni baba yako na usione hii mwili ndogo hii.
mbona ulifukuza mama mimi nikufanyienge hii kazi? Kwani mimi nitashinda tu kuwa bibi yako?
Ndio wewe pia umefura yenye unafura kwa nguo utaona kuoa ati ni kazi ama sio kazi. Mama yako unajua yenye alikuwa ananifanyia hapa.
Sasa
Mama yako alikuwa ananitreat kama yaywa kwa mbegu.
nikwambie baba, sasa nikuulize.
Ngoja message inaingia kwa simu, ingia na kuni kwa nyumba uniulize hey.
Cha niingie nazo nikutengenezee chakula.
Jangili bila wizi. Mtoto hawezi fanya kazi yoyote kwa shule ni ng'ombe.
Sasa mzee, vile nilikuwa natafuta kuni, kuna kitu ambacho nataka nikuambie. Next time tuko na mtihani. Lakini sasa mimi vile niko tu hapa nitashinda tu nikifanya kazi ya kutafuta kuni hapa, na mimi nataka nifanye exam.
Mtoto wangu wewe unajua wewe ni mjinga. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Mm.
Sasa kuna kijana nimeona kwa hiyo shule anakuanga namba 1 kila siku. Huyo kijana anakuanga namba achieli kama without missing na, lakini wewe unakuanga huku nyuma.
Number 1.
Wewe unaendanga kwa shule uendange kusoma, si ndio?
Lakini baba nikuulize, si ujinga nilipata ujinga wako kwa maana baba akizaa kijana
Tuulize. Hey. Umeuliza, ngoja.
anafuata ujinga wa baba.
Ni vizuri kweli umesema ukweli hapo tena hapo kweli kusoma hapo. Sasa wacha nikwambie, mimi sikuwa mjinga.
Niambie baba.
Mama yako ndiye alinipoteza akili.
Kwa nini?
Alikuja pere pere pere, mara kuoana, mara nini, saa hii hayuko. Sasa unaona hiyo ujinga mama yako alifanya, ndio hiyo uko nayo hiyo.
Sasa baba nikuulize, siku gani yenye mama atarudi?
Siku sijui mwezi ndio nilikuwa nimeambiwa.
Sasa nikwambie, wacha nifanye shughuli za hapa na hapa, alafu nifanye nini?
Wewe pia uko na shughuli.
Sasa si uniachilie mimi nifanye pia, hata niende kwa class pia mimi nisome nipite ma exam.
Kuja nikwambie, umesema mtihani iko lini?
Kwani nitakuwa bottom? Niambie baba. Mtihani iko next nini Monday.
Sasa unaona mpaka mtoto ananiambia ati mtihani iko next Sunday. Sunday gani mtihani inakuanga?
Monday nime confuse kidogo baba. Monday
Monday inakuanga Siharol, yani ya kufanya mazoezi ya shule Siharol hii.
siku ya kwanza ya rehearsal.
Oh, ya, asante kunikumbusha. Sasa mimi sikuwa mjinga. Na ndio maana nataka nikusaidie hii kitu.
Nakwambia.
Mtoto wangu wewe ni mtoto tu mmoja nilizaa. Na hata si kukuzaa, mama yako ndiye alikuzaa, mimi nilipea tu mama yako ujauzito.
Asante sana baba.
Sasa siwezi kusema wewe si mtoto wangu kwa sababu unafanana na babu yangu mwenye alikufa, ingawaje au kumuona. So kitu yenye nataka wewe ufanye, tutaenda kwa mganga.
Tufanye nini? Kwa nini? Kwa nini?
Nataka kukusaidia at least wewe uonange watu wakikimbia na Prado.
Oh, twende kwa mganga sasa, wanifanyie treatment.
Hata nataka kuna gari imekuja mpya inaitwa V24. Hiyo ndio utakimbilia sasa.
Sasa nataka kunifanyia uganga wanibatize. Sasa nikienda kufanya exam inakuwa vizuri.
Ongea pole. Hii ni siri yetu.
Macha niongee pole.
Sasa huyo kijana tunataka tumkoroge. Sema kukoroga.
Kukoroga.
Sema kukoroga.
Kukoroga.
Basi sasa tunataka kumkoroga. Kumkoroga hata akiharibika kichwa ni sawa. Wewe ukuenge namba.
Kwani baba nataka kumharibu kichwa kuwe nini?
Ah, mimi sitamharibu hiyo, mimi si mimi ni mganga.
Oh, mganga.
Wacha tutaona ile kitu ya kufanya. Halafu nitakwambia ingia kwa nyumba utengeneze kitu tu.
Otherwise wacha nitengeneze maboni.
Just do something we go to.
Nitengeneze hii maboni sasa ikuwe vizuri, tukienda huko hakuna mtu mwenye tumbo inauma.
We aya.
Venye shule ni aje? Mazee na hii corona jo. Hadi nafikiria kunafaa kuwa na ka concept ka corona tusoma ka unity. Si ndio? Mazee hiyo kukaa home sana hiyo jo. Nasikia nimekaa home hadi nimesahau story na he.
Umechelewa. Christian values ya
Kuna love and unity.
Haya, hizi tu sasa.
Guy, hadi class sasa hizi imechapa wa.
Umepita nyumbani bwana, nasikia kupigia kuna mama. Ulikuwa unakula sijui viazi ilala jana.
Ai, mazee lazima.
Okay. Good morning, students.
Good morning, madam.
Oh, where are the others?
Aye, they are still on their way.
Still on their way?
Yeah, just because of the coronavirus, so we are not supposed to enter in class in majority.
Yes.
Okay. I just need somebody to raise his hand or her hand so that I can get the correct answer.
Oh, no, so madam, for us, I think the challenge of COVID-19, it has, kuna venye imefanya hadi shule imekuwa mbaya.
Okay, you there? Okay, today it's not a Kiswahili day, so I prefer you answer me in English.
Oh my. Okay. So, people are not in school. I think that they are quarantined. So maybe from next week they'll be available.
Drop it. Okay. So, who can remind us on what we talked about yesterday?
Mm.
You at the corner?
We talked about Christian values. Yes.
Okay. We talked about Christian values. So, what about Christian values?
Are values
Hello, madam. What about Christian values?
Are values that guide someone to live in a better way.
Values that guide someone to live in a better way. So, what are some of the Christian values? What are these values that guide us daily in our lives?
I think the first one you said it was about love.
To support love. What about love?
Love. I think, madam, you know love.
My son, you are not answering the question.
Love. Yes.
I asked about Christian values, and I suppose you should just mention them so that somebody else can now explain it.
Oh, oh. So it was love. Yes.
Love, somebody else.
I think you said about honesty. So,
Honesty. Okay, if you answer my question, you don't have to think about.
oh,
You have to be sure with your answer.
it is honesty.
Honesty.
Mm-hmm.
Humility. Humility.
Faithfulness.
Faithfulness.
Justice.
Justice. I see I have bright students in my class.
Yes, yes.
So, today we have to know about the love, the honesty, the reliability, the fairness, the justice. So, who can tell us more about love? Brian?
When you mention love, then it means that for you to be a complete Christian, you must love each other. You must care about our friends, our parents, etc.
Where is Wanyama?
His friend
Where is Wanyama?
Wanyama is not inside.
He's not in, and I gave him an assignment because the other day he didn't do my work.
Mm-hmm.
So I think I need to see his parents.
Yes, so
Where is your pen?
Don't have.
You don't have a pen, and you are in my class. My dear, where is your pen?
Don't have.
Why don't you have a pen? And you are busy answering me, I don't have. So I should buy you a pen.
Yes.
What's the work of your parents?
Don't have money.
They don't have money, and you are in school.
Yes.
My friend, I need my work by noon
Yes.
that one like eating mandazi, madam.
at my table. So you mean you don't have a pen? And you can afford this? By the way,
Ni snacks. I love snacks, yeah.
snacks. So you can afford to buy snacks, but you can't afford a pen. So your parents can afford money to give you snacks, but not a pen. I'd like to see your parent tomorrow. So my work should be at my table by noon. And you, Jen, please collect everyone's book.
Kwani mwalimu?
Who is this?
Wanyama.
Wanyama.
Ah.
At this time, at the end of lesson,
Mwalimu kwani umevaaje leo? Leo umevaaje?
look at this student.
Let me sit behind here.
Okay, come back here, come back here, come back here. So you are coming in my class like a drunkard,
No, mwalimu, I was outside looking after garden.
looking after your garden, and you are a student. Where is your school bag?
No, I left at home.
You left at home. Where are your books and pens?
Yeah, I left at home.
So mwalimu, just assist me to sit down.
To sit in my class. Come back here, come back here. Kneel down.
Mwalimu, what are you doing?
Kneel down. Kneel down.
Yeah, down.
Kneel down, not sit down. Kneel down. I said, that is not kneeling.
To do what?
Kneel down.
Let me sit down, mwalimu.
Can somebody explain to him the meaning of kneeling down?
Kneeling down, Kiswahili tunasema ni kupiga magoti.
Yeah.
Oh, umesema kupiga magoti.
Kwani mimi naomba Mungu nini?
Is failing my class.
No, mwalimu even
Number one, you are late. Number two thing, okay, where's my work that I gave you yesterday?
I forgot at home, mwalimu.
You forgot at home, so you belong at home.
Yeah. Yeah. At the time I was at home, my father gave me a lot of work to do.
Okay, my dear friend, you have missed a lot. Because today we talked about,
No, mwalimu, just forgive me. Let me go and consult to my friend Brighton.
it's your life you're wasting. It's your life you're wasting. None of us
Forgive me, mwalimu. Forgive me, mwalimu. Let me sit down. Let me sit down.
My friend, kneel down.
No.
My friend, kneel down.
Madam, just can him, madam.
What are you looking at?
Can him.
Kwani mwalimu leo umevaje?
My friend, down. Down before I lose my temper.
Uko smart.
Just can him, madam.
Mwalimu uko smart sana bwana.
What I just want to say, I think the guy has a mental problem, so just leave him.
Mental problem. Then he's not supposed to be in a school. He's supposed to be in a mental school.
He has a mental problem. Just understand him for today.
In a special school.
For today. So next week when he comes,
Okay, I would like to see your parent, okay? So, what I advise you to do is to go to the principal's office. Who is your class teacher?
So
Mr. Cheng.
Mr. Chin. So, I need you to go. I'm going to talk to your class teacher. So, you just go straight to the principal so that tell him that I've sent you there and you tell him your mistakes. Because I can't allow somebody like you in my class. So, my bright students, let me expect your books and I hope you're going to do it well.
Yes.
Yes.
Because the exam is around the corner.
Exams.
Yes, exams.
Wow.
What did you hear me say?
Exams.
Unexpected. You never told us. There's no timetable.
Hello, my friend. What did you hear me say?
Madam, exam no.
The exam is round the corner because you can't do your assignments without exam. Education minus exam is nothing. So I want to test your brains on how you may be answering questions. Okay? Bye-bye, students.
Bye.
Have a good day.
see you.
Ami imekuwa tu inanibwa hata ijanibamba. Kwanza mwalimu amenisinya.
Kwanza wenye mbele.
Manze, nataka mnisaidie kitabu yenyu, umesikia? Nisaidie
Kwani umekuwa
Niaje
notes zako.
ngapi?
Brighton naye?
Nisaidie kitabu yako, mimi nataka notes bwana.
Zi cheki bana.
Brighton, acha ujinga bwana.
Zi. Bana sasa wacha nikwambie kitu.
Wewe nisaidie notes bwana.
Hawezi kama shule, kitu ya kwanza umechelewa, then unataka note zangu.
Fanya hivi brother. Fanya hivi, nisaidie kitabu mimi ni copy notes bwana.
Note. Nani?
Mimi nimekuwa nyumbani bwana.
Sheshara tu.
Nimekuwa nyumbani bwana nikifanya shughuli zangu. Wewe nisaidie kitabu.
Sasa nini bana? Hebu niache, please, niache.
Brother. Wewe sitaki nikuinterfere my friend. Umesikia?
Ai maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo wako nimeliweka.
Manze, nimekuambia unisaidie kitabu kwa shule umekataa kunisaidia. Sasa leo tumekutana.
Brighton nini?
Wewe nisaidie kitabu manzi.
Brighton, mbona unakuwa kizuka?
Nisaidie kitabu manzi. Brighton.
Niregeshe bag yangu wewe. Basi utanijua pia mimi wewe.
Hey, Brighton.
Yes.
Ni nini tena? Ha?
Nimeumizwa. Hadi nimenyang'anywa hadi kitabu.
Na nani? Na nani tena?
Yule Fred, yule mtoto mtukutu yule.
Oh, nilikuambia. Nilikuambia mtoto wangu. Hebu kaa hapa.
Ay.
Nilikuambia. Si nimekukataza kwa hiyo kijana.
Yule kijana basi amenipata pale barabarani, mimi nilikuwa napita zangu.
Ah.
Kisha ananipata barabara ananipiga.
Sasa hii ndio unasema unaenda kufanya mtihani. Unaenda kufanya nini yako, homework yako?
Ndivyo. Sasa ameninyang'anya kitabu na amenipiga vibaya hadi mguu umefura.
Oh. Whoa.
Mguu umefura.
Oh my son. Look at this. Sasa ona.
Kwa ndugu mzuri yangu.
Hey, habari yako? Siku hizi tunagotanga tu hivi.
One distance of meters of 1 kilometer. Haya, karibu.
Exactly. Asante sana. Hey, baba Wanyama.
Haya.
Fred Wanyama ako?
Huyo. Huyo.
Hey, ni kijana yako ni kama wewe.
Huyo.
Hey.
Kwa kukuda tu, lakini tunatofautiana upande wa ujenga ya shule.
Ani kwa shule a perform?
Kuperform hata sasa tena neno kuperform hiyo unamsumbua. Sasa
Hey.
kijana yangu ni mjinga, sijui unaweza kunisaidia namna gani?
Sasa kuna ile kitu tunafanyaga. Mi kusema ukweli, uliona kwa ile matawi yengine ilikuanga ya kitambo ile, lakini sasa tuliacha. Kuna mtu mwingine hapo,
Mganga yule kuungua.
mganga. Sasa yule Mwenyewe kumaliza moto.
Modo made in Kenya without in God.
Ndio huyo. In fact. Huyo nakwambia corona iko.
Yesu, corona iko ngoja.
Huyo mtoto atakuwa mtoto mwingine mkakamavu.
Kakamavu ndio nini?
Yaani mwenye amechangamka, si ndio?
Changamka. Oh, hapo nimeelewa.
Yeah.
Sasa watataka pesa kwa sababu corona hii bwana.
Sasa tutaenda alafu tutaona hii mambo vile itakuwa.
Mtoto wacha nikwambie bro. Kwa sababu hii maneno ni mzito, acha kwani niweke chini nguo. Mtoto anakula kama trela.
Hey!
Masomo onge.
Sasa wewe ulifundisha tu mtoto kukula.
Hakuna akili hata moja, ako tuna akili moja peke yake. Kurarua chakula na kuenda choo. Choo ndio ile imejaa, imeshaja.
Wewe.
Niko na shida ndugu. I have program, niko na shida.
Na kutoka asubuhi umekula kweli?
Bwana bibi, unanijaribu.
Bibi kutoka atoke sijaiona.
Sasa umekanyaga point baba yangu, umeniambia nitengeneze chakula na chakula yenyewe ndio hii.
Karibu. Karibu karibu. Weka chakula waletangi kwa watu hivyo.
Unaleta kiheshima.
Chakula si kitu ya kucheza nayo ati unaleta. Hii viazi ni moja unaleta.
So ungeniambia ni sasa
Wewe unajua ndugu yangu anakulanga aje? Toka hapa bwana, tuongee maneno ya nini.
Sasa songa songa mbali kidogo.
Songa mbali kidogo tuongee.
1 meter away.
1 meter away.
Enda tu huko tutakuita.
Enda tu huko ndani.
Oh, niingie huko ndani.
Sasa baba Afula, ile kitu ilikuwa
Enda Unajua mtoto ni kiherehere kwa wasichana tu pere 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 kudunga dunga tu watu we.
sasa nitafanya. Ndio hiyo sasa ndio tunataka tufanye nini?
Sema tu.
Turekebishe hii mambo. Nataka nikupeleke kwa mtu mwingine yule nilikuambia we mganga. Huyo mtu atatengeneza mtoto vizuri.
Hapo. Serious?
Na njia ni hii.
Hii.
Tunaweza mukia hii.
Sasa ngoja nijiweke kitu.
Hey. Jiweke.
Acha nijiweke sababu this is a very notorious issue and monocropial diseases of Methodist.
Hii tunaenda kumaliza pale.
Pedosocius.
Hey, baba Afula. Mahali nakupeleka pale ni mahali penyewe.
Mahali original.
Original. Hakuna mambo mengine.
Nilikwambia hii kitu we have to be serious.
Hey. Nilikuambia hiyo kona haiko kuzoni zaidi. Hey, hapa mahali ndio nilikuambia penyewe. Hey.
Ile mahali iko watu.
Iko wapi?
Ladies first, ladies first.
Oh, sasa. Hata kuja na mgongo.
Kuja na mgongo. Simama hapo, simama hapo, simama hapo, simama hapo. Simama hapo. Toa viatu, toa viatu, toa viatu. Nyatololo, nya. Nyatololo, nya. Nyatololo, nya. Nyatololo, nya. Nyatololo, nya.
Tumeshatoa tumeshatoa.
Toa viatu, toa viatu. Kuja na mgongo, kuja na mgongo, kuja na mgongo. Kuja na mgongo, kuja na mgongo. Haya, kalia pale.
Hapa ni reverse gear.
Kalia pale, kalia pale. Kalia pale.
Reverse gear.
Nyatololo, nya. Kalia pale, kalia pale. Nyatololo. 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 Vijana. Vijana. Naona mmeletwa hapa na shida.
Tuko na shida.
Mmekuja hapa na shida.
Huyu ndiye ameleta.
Nyatololo, nya. Na kabla tujaendelea, toa hizo socks zako tupe nje. Manake hizo socks zinanukia wazee. Nyatololo. Nyatololo, nya. Nyatololo, nya.
Hapa ndio.
Hapa ndio nilikuambia kwenyewe.
Naona mmeletwa na shida. Mmeletwa na shida.
Shida ndio imetuleta. Hata sisi tumeleta.
Wazee wanasema kwamba mnaweza kuwa mmebeba dawa kwa hiyo kofia, hiyo kofia itolewe nje. Nyatololo. Nyatololo.
Tumetoa.
Sasa tafadhali tumekuja hivi utusaidie, na huyu niliintroduce, kuna mtu mzuri hapa mwenye anaweza tengenezea. Unasikia? Bibi alihama, mtoto anasumbua. Sasa anaweza pata maagizo.
Nyatololo.
Wacha basi, wacha hasira tukwambie. Ama si hasira. Ni kazi.
Sasa ndugu, tunasema ungesaidia kwa ndugu yangu huyu. Ako na shida mingi sana zimemkumba.
Huyo kijana ndio mwenye mtoto wake anakuanga mjinga kwa shule.
Huyu ndio mwenye shida. Ndio huyo mwenyewe.
Na anasoma na jirani yake, mtoto wake ni mwerevu.
Ni mjinga namba 2.
Ndio huyo.
Mmefika, mmefika, mmefika.
Mtoto wangu ni mjinga namba 2.
Mmefika, mmefika. Nyatololo.
Sasa tutafanya aje?
Sasa wacha niongee na wazee. Wacha niongee na wazee nione wanasema aje. Alafu Tutafanya venye wazee wanasema. Sasa tusikize wazee wanasema nini.
Huyo kijana, huyo mzee, huyo mzako atoe shilingi 50,000, alafu bibi yake akarudi, mtoto wake atakuwa namba ya kwanza, aweke hapo chini.
Nyatalala. Nyatalala. Umesikia venye wamesema? Wazee wamesema kwamba chukua pesa zako zenye uko nazo zote weka hapa. Nya.
Nisaidie.
Nya. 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 Nya.
Weka pesa.
Chukua wazee.
Weka pesa.
Wanasema chukua pesa.
Weka pesa hapo, weka pesa, weka hapo.
Pesa si kitu bora.
Weka pesa, weka pesa, weka.
Weka pesa hapo. Wazee wana sasa Sasa nataka kuwapatia dawa.
education.
Na hii dawa nataka muende kwa hiyo jirani wenu mwenye mtoto wake anakuwa namba 1 huyo. Mwenye anajifanyaga ni muombi sana huyo. Hiyo dawa muende mweke kwa gate. Mtoto huyo mtoto atakuja aruke. Na akisharuka basi
maneno itakuwa bara.
Sasa leta dawa. Leta dawa. Leta dawa. Leta dawa.
Wewe ndio unabeba hii dawa.
Ni yangu sasa.
Ni yako sasa. Mimi nimekuleta kwenyewe. Ni hapa mahali nilikuambia.
Haya, simameni, simameni, simameni. Simameni. Simameni.
Funga dawa, funga dawa. Funga dawa.
Nyatalala. Nyatalala.
Funga dawa.
Wape hizo dawa. Nyatalala. Nya.
Ya.
Nyatalala. Nya.
Sha.
Nyatalala.
Sha.
Nyatalala. Nya.
Sha.
Nyatalala. Nya. Nyatalala. Nya.
Sha. Ya. Sha. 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 Ya. Sha. Ya. Ya. Ndugu yangu. Umeona hiyo mama? Hapo ndio kwenyewe.
Mtu amenishtua.
Haya, huyo mtu ni mkali. Ndugu yangu, nilikuambia hivi. Tumefika kwenyewe, kumbe kulikuwa hapo, lakini kuja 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 kuja. Watu anaweza kuwa na kuona. Hii ndio boma, hii ndio boma. Ile ingine. Hapana, haikuwa hiyo. Ndugu yangu. Haya, tumefika kwenyewe ni hapa.
Ni hapa da.
Kumbuka vile nilikuambia. Hakuna mtu. Hakuna.
Hakuna mtu.
Hakuna kabisa. Hakuna. Fanya haraka haraka. Hakuna. Mimi nakuona. Niko naangalia.
Hakuna mtu.
Hakuna.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Uko timing?
Ai, kwenyewe.
Unajua inafaa iwekwe tu mahali.
Alafu ziba ziba kabisa. Sioni mtu yoyote hapa.
Kuna vitu
hakuna. Endelea tu.
Inafaa ikuwe tu mahali
Hii. We, umeweka mahali pazuri. Hapo. Ziba kabisa, ziba. Hakuna mtu. Haya, iko sawa. Ndugu yangu sasa, hiyo ni boma ya mtu sasa, tusionekane tukiingia hapo kwa hiyo boma. Tuende hivi kwetu. Tuende kabisa. Ah, iko vizuri.
Iko vizuri kweli? Acha ni confirm. Haiko. Nimewe?
Ndugu yangu. Ah, tuende sasa na safari. Hiyo tumemaliza hiyo. Sasa ndugu yangu, hiyo kitu ilikuwa mzuri sana. Na ukumbuke tu ile maagizo tumekuwa tu huko. Wakati unafika Hiyo dawa itafanya.
hiyo dawa itafanya.
Huyo mtu nilikwambia ni mtu mwingine. Ndugu yangu. Hey, huyo mtu vile alikuambia sasa kitu siwahi. Fikiria ukuje ufanye nini? Kusahau.
Ngoja. Yaani unasema hiyo kitu itafanya kweli?
Itafanya kabisa.
Sana sana.
Siku mingi sijawaona.
Jehova.
Ah, Jehova.
Wape hizo dawa. Na hii dawa kabla bado hujaichukua, hakikisha kwamba hii dawa usisalimie mwanamke yeyote watu ukikutana naye kwa barabara. Unasikiza? Nyatololo. Weka hiyo dawa. Ukifika pale huyo kijana ataruka.
Na nini? Kwani mnatoka wapi?
Lakini wacha tuache tu hiyo, wacha twende tujaribu hii mambo yetu.
Haya.
Haya, tuonane. Haya, asante sana.
Good morning, madam.
Yeah. Okay.
Sasa mimi nimetoka hapa mtoto yangu. You cannot even sweep the room.
Sasa baba yangu nikuulize. Kati ya mimi na mke wako nani mwenye nafaa afagie nyumba?
Mke wangu? Mimi tena unaniuliza maneno ya mke.
Si wewe ndio ulifukuza mama yangu akaenda.
When I say you say who here who? I talk you talk you still children of young bwana.
Mtoto mdogo.
Sasa hii mambo yako itafanya na nikupeleke kwa serikali.
Ah, Baba Fred, Wanyama, mambo?
Uko?
Ah, nakuona.
Uko tu vizuri?
Uko mzima?
Mzima tu.
Mimi niko mzima zaidi. Nashukuru Mungu.
Hii dunia. Hata hujakuwa mgonjwa.
Ugonjwa nini na Mungu yupo? Wewe fanya hivi, nilikuwa na haraka nafika huku. Wacha nitakuja kuwasalimia.
Lakini wewe ni mzima?
Niko mzima. Niko mzima.
Hauna shida.
Sina shida, sina shida, sina shida.
Haya haya. Mungu. Yaani pesa yangu alikula hivyo. Haki ya Mungu matongolo kake. Nyasaye. Ah, Yesu. Na huyu alinipeleka kwa mganga mara hii kifua itapasuka. Itapasuka, itapasuka. Mungu. Kijana huyu tena anapita tu mtihani. Mimi mtu ananichukua hapa ananipeleka kwa mganga. Huyo mtu akipatikana ako tu hapa haki ya Mungu. Pesa kidogo yenye nilifanya kazi na hii corona ya hasa ngaipamba. Ni mtu anakula pesa. Hey, mama. Mama. Ay. Wafula. Mimi silii, nafikiria vile tuliteseka kitambo, miaka ya kitambo.
Nasemaje baba?
Niko vizuri.
Lakini si naona unalia.
Ah, ni njaro tu nafikiria mama yako.
Kama mtu amekuibia vipi?
Baba yako alienda na pesa yangu ya one weka fund.
Oh. Sasa ulikuwa unataka kulipa deni?
Unauliza majibu.
Mwanaume akilia ni kama ameibiwa.
Wewe utakufa na ujinga wewe. Uingie.
Kijana. Pip, toa viatu. Onya ululu. Kwa chogolo koke. Jachien opieli tado. Kijana. Habari yako?
Nzuri.
Ochomo tir wuod Nyasaye. Wasei. Kazi imefika. Ongea na kijana.
Hakufuata maagizo.
Umefika penyewe.
Asante.
Wacha mambo ya kurandaranda.
Asante.
Hiya. Shida nini?
Shida ni mimi.
Kijana.
Niko na shida mimi.
Kama bado hujaeleza. Kama bado hujaeleza. Naona ukizunguka.
Nimezunguka kweli.
Huyo kijana kuna shida gani?
Kijana?
Yes.
Nilijaribu.
Yeah.
Alikuwa mjinga lakini sasa hata si mjinga. Ni mjinga misi. Yaani ni mjinga misi.
Kijana. Rip.
Ni huyu ako hapo.
Ni huyo.
Ni.
Kijana, hii dawa uliyopewa ni ya nini?
Nilienda kwa mtu akanidanganya mbari.
Wacha nivute hiyo dawa ikuje mara moja. Hicho ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ya. Ndio hiyo.
Kweli ni hii kweli. Kweli wewe. Wewe utanisaidia. Sasa hiyo kucheka.
Vijana wangu. Wazee. Toeni maagizo kwa kijana.
Agizo ya kwanza.
Yeah.
Taka bibi yake arudi, anafaa follow masharti. Masharti ambayo unampatia. Maagizo ya pili, afuatilie masharti ambayo unamwambia.
Nitafuata.
Yeah, kijana.
Masharti kuwe tu mbele, mimi nitafuata.
Obuze panaga marida kwa mrataro. Yeah. Riba shangara. Tip. Riba shangara. Tip.
Tipu.
Make sure. Jambo la kwanza kitoka hapa usiangalie
Nyuma na mbele.
Yeah. Ni mbele straight.
Strong.
Straight.
Straight.
Umefika kijana. Kwa chogolo koke.
Utaweza.
Shup. Toka enda.
Toka niende.
Yeah. Bashangara mara bara. Yeah. Yeah. Na usiangalie nyuma kijana. Dawa nakuja kuituma. Wacha wazee watume dawa huko. Ati kijana kwe mwendo wazimu. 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 Ya pip.
Kumbe ni wewe. Haya. Anaitwa nani? Nilikuwa nimesahau kuku nyumbani ama Oh, ule anaitwa Anita. Wa, Anita, Anita, Anita. Anita. Okay. You know. Ooh. Yeah. Ah.
Mama Brighton. Mama Brighton. Hebu kuja ona huyu kijana wako.
Na nini shida ni nini?
Wewe Brighton.
Shida ni nini Brighton?
Inakaa fiti.
Huyu mtoto nimekataza huyu kijana.
Shida ni nini?
Brighton. Kuja kwanza, kuja kwanza. Wacha hivi vitu. Wacha hivi tu.
Shida ni nini wewe?
Kuja kwanza. Brighton.
Na umejifanya aje? Uko aje kwanza?
Umekunywa chang'aa? Umekunywa chang'aa?
Huyu ndo ule Stella, si ndio?
Eh? Huyo mtoto kumeenda aje?
Shida na huyu mtoto ni nini?
Hata mimi na shida.
Stella
Hebu kaa hapa. Kaa hapa kwanza.
Ni chizi ama?
Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Kuja hapa.
Hebu kaa chini tuambie shida ni nini?
Kaa chini hapa.
Shida yako ni nini wewe?
Oh.
Kwani umekuwa aje?
Sasa huyu kutaenda aje?
Umekuwa aje? Na umevaa aje manguo?
Nini imefanyika?
Ona vile anafanana. Ona.
Tena polisi ndio wamenishika.
Nini imefanyika?
Ona vile unakaa.
Niache, niache.
In the name of Jesus, katika jina la Yesu.
Niache, niache, niache.
Hebu muombe.
Pepo mchafu tunakemea kwa jina la Yesu.
Katika jina la
Huyu mtoto hajawahi kunywa pombe.
Sizoeane.
Nini inaleta hii shida?
Sizoeane. Nani unanishika?
Nini inaleta hii taabu?
Na mbona unafanana hivi?
Unanishika kama nani?
Umevaa nguo ngapi kwa mwili?
Nini ni mbaya? Ha? Nini inafanyika? Katika jina la Yesu
Achana na mimi.
Kaa hapa.
Kristo, kaa chini kwanza. Nini inafanyika?
Shida ni nini?
Mama Brighton, nilikuambia.
Oh, kumbe mmepanga mkuje mnishike.
Mama Brighton, si unaona?
Mmepanga?
Brighton, unanijua?
Wewe wewe wewe, hebu nyamaza nyamaza.
Unanijua kwanza?
Shida ni nini Brighton?
Eish.
Hebu nyamaze.
Nini mbaya?
Oh, Mungu saidia.
Sukae tu tuambie nini mbaya?
Hasa mtoto wangu mmoja huyu tena shetani imetoka wapi?
Ona ule ng'ombe mzima atamkula wote.
Jamani. Hmm?
Mtoto wangu hajawahi kunywa pombe, hajawahi kunywa bangi.
Ule ng'ombe mzima atamkula wote.
Na umetoka tu hapo asubuhi kwa mzima, ukiwa vizuri, shida ni nini?
Shida imetokea wapi? Kaa tu hapa. Hebu ngoja. Hasa huyu.
Okay, umetaka ni relax.
Yeah. Sasa shida ni kwamba ni nini imefanyika? Hebu tuambie.
Tunga sheria.
Jamani, na umetoka hapo ukiwa mzima.
Tunga sheria.
Oh.
Mara mingi ukiongelesha mtu kama mimi, mimi ndo rais wa nchi ya Kenya.
Baba saidia kijana huyo.
Wewe.
Shetani imemuingia. Angalia pepo mchafu ameingia
Nani ananishikashika huyu eh? Nani ananishikashika?
Shida ni nini?
katika kichwa chake.
Shida ni nini?
Wo.
Ni nini imefanyika kwa mtoto wangu?
Chana na mimi.
Mama Brighton, itabidi tuite
Hmm?
Kumbe itabidi
mchungaji.
Hey, kaa tu chini waite mchungaji waanze kuombea.
Itabidi tuite mchungaji.
ulize kitu.
Itabidi tuite mchungaji.
Hii inaitwa A, hii ni C,
Kwa sababu mchungaji ndiye
Ah, hujai kunywa
hii ni
atafanya maneno.
pombe na shida ni
B.
Hebu tutamwombea kwanza ili
nini wewe? Huyu ananuka pombe kweli?
Wewe.
tumuite hata tunanuki changa.
Anuki pombe. Ako tu sawa.
Sasa
Oh Baba, katika jina la Yesu, angalia ndio mtoto jamani, fuatilia mtoto jamani.
Na nini mbaya?
Tena anaenda. Kwa nini ana Bibi yangu sasa alienda kwa nini? Kwani mtoto kuharibika kichwa anaenda? Hii imani ndogo hii imefanya hata pastor anatulaumu kwa kanisa. Walikuwa wanasema kila wakati tuombee mtoto, tuombee mtoto, na yeye anafanya usembe usembe tu kwa boma. Sasa hii itafanya namna gani jamii? Mtoto yangu. Na ndio peke yake nimepaki naye, ndio shamba yangu, ndio kila kitu. Sasa hii shamba hata nitauza. Mtoto jameni, mtu si anioneeko. Nikienda huku ati ameenda huku, nikirudi huku ati amerudi huku. Sasa sijui ameenda wapi. Nitarudi Mombasa kabla sijaona huyo mtoto wangu jameni. Sasa hapa imefika, lazima niende niangalie pastor. Muone pastor akuja aombee mtoto wangu. Kwa vile sasa mimi nimeshinda na nimechoka, hata si chakula. Halo. Halo mchungaji. Tafadhali ukuje mahali fulani hapa hapa kwa hii boma yangu hapa kwa nani kwa jirani hapa. Kuja hapo. Ya, kuja kidogo. Ukuje na ndizi. Sawa. Tafadhali tu mchungaji. Nahitaji maombi. Amen. Amen. Sawa. Oh, mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Amen.
Amina.
Amenisumbua sana karibu kuingia. Amepotea. Kuja nikamtafuta. Ili nahitaji. Nateseka sana. Sijui amefanya nini.
Hata mama yuko.
Ametoroka. Alienda.
Na amepotea muda mrefu.
Kwanza amepotea muda.
Usijali, Mungu anasema katika kitabu cha Yeremia 33 fungu la 5.
Amina.
Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha maneno makubwa tena ni magumu usiyoyajua.
Yeah. Amen. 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 Amen.
Hakuna jambo linalomshinda Mungu.
Amen.
Nataka sasa tuweze kumwombea
Amen.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunaamini kwamba wewe ni Mungu. Yes. Pokea sasa.
Pokea.
Pokea sasa.
Jina la Yesu.
Pokea sasa.
Jina la Yesu.
Pokea sasa.
Jina la Yesu.
Asante Mungu.
Mungu ametenda.
Asante Mungu. Mungu anasema watoto wake watakuwa vichwa bali si mkia. Na kwa sababu ya hiyo yale mwovu shetani alijaribu kuweka kwake, Mungu ameng'oa.
Amina.
Sasa wacha
Ametenda maajabu.
Kijana amekuwa mzuri.
Amen.